Harmonize bana ameonyesha nia ya wazi kabisa ya kutaka kumsign msanii mpya kwenye lebo yake ya Konde Music Worldwide. Kiuhalisia, alipokeza hapo. Kiuhalisia lebo hiyo kwa sasa haina msanii zaidi ya yeye mwenyewe ambaye ni mmiliki. Konde Music Worldwide ilikuwa na wasanii wengi ambao sasa hivi hawapo tena, na msanii wa mwisho ambaye alikaa muda mrefu ni Ibra ambaye alikuwa ndo wa kwanza kusainiwa, lakini pia alikuwa wa mwisho kuondoka kwenye wale wasanii watano wengine ambao walikuwepo, kwa maana ya Chidi, Kili, Country Boy, Ibra na Angela, watano. Sasa waliondoka wanne wote kwa mkupuo, and then akabaki Ibra peke yake. Lakini kwa sasa hivi hamna msanii yeyote ambaye anaondoka akiwa na, niseme anatamba akiwa na Konde Gang mabegani, isipokuwa Harmonize peke yake ndo anatamba na hiyo lebo yake. Sasa bana, sasa jana kuna mtu dodo limemwangukia na pengine huenda tukaitwa waandishi wa habari kwenye press ya kumtambulisha kama msanii mpya wa Konde Gang, anaitwa AS Kid. Karibu sana bana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Niko na Silent Ocean, Simba wa Bahari hawa, lakini pia niko na Jesus Sound katika kuhakikisha kila kitu ambacho kinaenda hapa kinaenda sawa kabisa kutokana na namna ambavyo wewe unatakiwa kuzipata hizi habari. Basi mimi niko hapa na Jesus Sound pamoja na Silent Ocean, na nakukumbusha Dale kwamba Silent Ocean wao wanatoa mizigo kutoka sehemu tano duniani. Hapo namaanisha Uturuki, India, Marekani, China pamoja na Dubai. Mizigo yako ukiagiza kutoka sehemu hizo tano duniani, basi unaletewa hapa nchini kwa usalama mkubwa mno na uaminifu usio kifani. Simba wa Bahari hawa, ukiagiza haujapoteza. Lakini pia you have every right kusikiliza muziki mzuri kupitia sound nzuri ya Jizo Sound, and big shout out to Stiwamj. Amenicheck bana, anataka Jizo Sound. Safi kabisa. Ashajua sound mbaya tupa kule, Jizo Sound ndo kiboko yao. So sasa hivi unaweza ukawa check Jizo Sound kupitia Instagram, lakini pia ukaenda pale kwenye bio kuna link ambayo wamekuwekea na kupeleka moja kwa moja kwenye website ya Jizo Sound. Basi unachagua rangi unayotaka, ukubwa unaotaka, na utaona pale bei safi kabisa, kila kitu kinakuwa sawa kabisa. Karibu sana, wanaitwa Jizo Sound, niko nao hapa. Sasa nilikuwa nakwambia kuhusiana na Harmonize kutaka kumsign msanii mpya chini ya lebo yake ya Konde Music Worldwide, na hii yote jana bana ndo alitupa hii exclusive kwamba huenda akawa ana nia ya kumsign msanii mpya. Alikuwa anapita pita zake akamkuta mshikaji amekaa nje anapiga gita akiwa na mshikaji mwenzake. Wasanii, unajua wasanii wana haso zao zile za kuzurula tu, chochote kitu wapate. Wanapita na gita, wakimwimbia mtu akipenda anawapa pesa, ndo maisha yanasonga hivyo. Kipaji kinaanza kulipa mdogo mdogo kutoka kwenye bukubuku mpaka milioni 10 10. So mchezo babu. So huyu AS Kid yeye alipata bahati ya kukutana na Harmonize, na nafikiri hapa ni karibu na nyumbani kwa Harmonize bila shaka. Huyu mshikaji alikuwa amekaa anapiga gita and then Harmonize anapita na gari. Akamwita mshikaji kwamba oya, njoo, njoo, njoo kwanza, show me what you got, kama kawaida anavyopenda kusema hivyo. So akawa anamwambia amuimbie, na huyu mwamba akapiga zake gita akaimba. Kisauti chake cha kitotototo mdogo by the way, lakini ameonyesha uwezo ambao Harmonize umemkonga moyo wake. And then akamwambia achukue namba yake atampigia, wataongea, unajua zile. Lakini pia alivyoiposti hii kwenye Insta story yake aliandika, "Can we sign him?" Like tumsign. Unajua kaonyesha kitu fulani hivi ambacho noma kabisa. So ni bahati ambayo imemdondokea huyu AS Kid, Bwana Ali. Sasa sijui Ali Kiba huyu au Ali nini, lakini Ali jina lake halisi anasema anaitwa Ali. Lakini jina lake la kisanii anaitwa AS Kid. Sema aache kujiita Kid naye huyu sana kuwa itabidi ajiite Big AS, AS Big. Vyovyote atavyosema ila itakaa kutoka, lakini bado ni mdogo, so he can call himself a kid. So yeah, Harmonize kama nilivyokuambia, Harmonize bana, kisanga cha lebo yake ni kwamba haina msanii sasa hivi, and ni katika zile lebo ambazo zinatamkwa sana.
Yaani ukitaja lebo ambazo zinafanya vizuri Tanzania hautoiacha Konde Gang. Back in days. Sasa hivi yuko yeye peke yake. Na unakumbuka msanii wa kwanza kusainiwa WCB, I'm sorry. Konde Gang alikuwa ni Ibra. Ilikuwa shangwe kweli kweli. Ukawa kama ni umoja wa Makonde. Watu wakasema Konde Gang ni umoja wa Makonde, ndio maana wanasainiana wenyewe kwa wenyewe, lakini akatu prove wrong. Harmonize akaja na msanii mwingine ambaye ni Angela wa kike, na alisurprise wengi na namna ambavyo alimsign, na sikuwa na msign wazazi nini, safi, it was amazing. So tukasema wow, this is serious. Baadaye akaja kumsign nani, Country Boy. We were like Country Boy, God, anaitwa Gaddafi, Country Wizzy, Country Boy. Okay, we are getting serious now. And then akaja akawatoa Kili na hivi walikuwa washatoka tayari kwa Alikiba, eh? Anaitwa Chidi na Kili, maana kuna mwingine, kuna muda anasemaga Chili. Yaani inaunganisha wote kwa pamoja, si Kili na Chidi, kwa hiyo Chili. Just kidding. Akawa sign Kili na Chidi, akawa sign pale. Ikawa lebo, baadaye akawapa magari. Nakumbuka kwanza hiyo siku anawasign, si aliwasign pamoja? Kili, Chidi na Country Boy. Sijui nimesahau, sijui walisainiwa pamoja. Walisainiwa pamoja siku hiyo wamevaa vyuti fulani hivi vya damu ya mzee. Seems like that. So it was amazing, like tukasema sasa Konde Gang noma kabisa. Hey, yani kama ambavyo waliwasign wengi wengi vile, wakaja kutoka hivyo hivyo wengi wengi. Like akaterminate mikataba yao, Country Boy, Chidi, Kili na Angela. So msanii aliyebaki alikuwa ni mmoja tu, Ibra. Lakini Ibra naye kama miezi miwili nyuma au mwezi mmoja nyuma, sakata lake la kuondoka pale, mara alipe bilioni 1 mara nini, akaondoka. So sasa hivi lebo iko free, haina msanii yeyote kwa sababu Harmonize ndo mmiliki. Unaweza ukakuta hajihesabii kama yuko chini ya lebo ya Konde Gang, lakini ni mmiliki, you understand? Na ngoma zake zikitoka zinatoka chini ya lebo hiyo. So lebo ina msanii mmoja tu ambaye ni mmiliki. Kwa msanii wa nje haina msanii yeyote mwingine wa nje. So Harmonize anawaza kumsign AS Kid, Ali himself. Huyu sijui ni wa wapi, lakini tutampata tu. Let's wait for it. Tutampata tu and then tutapiga naye story. Anyways, kwa jinsi ambavyo umemsikiza anavyoimba, msikize tena hapa. Ana deserve kukaa kwenye label au tumwache ajifuefue kwanza, au tumechelewa kumsign, eh? Ehe, msikilize hapa bwana AS Kid and then utaacha comment yako. Bye.
Bad boy, what's up? One take, show me your talent. Let's go. Let's go. Sogea hapa mwanangu, sogea hapa. Let's go, show them.
Wow.
Show them your talent, my nigga. Let's go. Let's go.
Ah, poa.
Let's go. Unaitwa nani?
Naitwa AS Kid.
AS Kid.
AS Kid jina la usanii, jina langu la kawaida naitwa Ali.
Ari.
Eh.
Let's go. Play it. Let me hear you.
Amenishika, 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 amenishika pabaya.
Come on.
Mwili unakwenda resi, unanidunda ile mbaya.
Come on.
Oh, oh, oh. Anapenda midori, kuposti makapshen jamani ma. Ameniweka moyoni, kwa wengine aoni ma.
Woo!
Ameniweza kumkanda ujanja sina.
Sikia. I like it. I like it. Sikia. Andika namba yangu hapo. Andika namba yangu hapo. Andika namba yangu. Andika namba yangu. Wewe unaitwa nani mzee?
Uvoni ya Bongo.
Na unaimba pia, si ndio? Hapo. Andika namba yangu hapo on time. Alafu tutapanga session alafu uje usikie. Au sio?
Huwa anakujaga sana.
Hapa hapa humu.
Karibia na miezi miwili.
Pole pole pole. Pole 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 pole.
Yaani tunakuja unakaa nje tu mjomba hapa.
Pole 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 pole. Ah, andika namba yangu hapo.